Karibisha sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa siku ya leo Jumapili tarehe 4 ya mwezi wa 3 2018 ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema saa 72 ngumu kwa Yanga Simba, na habari nyingine inasema kumekucha Kili Marathon. Ni gazeti Mwananchi leo Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 3 2018. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema kocha Simba ataka waende mafichoni, na habari nyingine inasema mvua yavunja mechi ya Prisons Mbao FC, ni wakati Prisons wakiwa wanaongoza kwa goli 1-0. Na habari nyingine inasema Chirwa Kamusoko warejea Yanga. Basi itakuwa ni habari njema kwa upande wa mashabiki wa Yanga baada ya Kamusoko kurejea uwanjani. Habari nyingine anasema Pochettino atie utambi sakata la Wenger. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema kuiona Al Masry shilingi 5,000. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 31. Ni mchezo ule wa Simba na Al Masry, kiingilio kitakuwa shilingi 5,000 katika eneo la mzunguko. Gazeti Mtanzania leo Jumapili tarehe 4 lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba kumpa pigo la pili Mido, kushuhudia ikiivaa Al Masry shilingi 5,000. Habari nyingine nasema Modric anukia jela miaka 5 kwa uongo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Chirwa aiweka njia panda Yanga. Haya, gazeti la kwanza nasema rejea, ili nyingine nasema aiweka njia panda Yanga. Basi tuangalie gazeti jingine, ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Okwi Bocco Niyonzima fiti kuwavaa Al Masry. Mamia wa mzika atha Mambeta da, mchezaji wa zamani wa Simba huyo. Na habari nyingine nasema majeruhi Yanga waivutia pumzi Township Rollers. Habari nyingine nasema hapatoshi Kili Marathon leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari gazeti jingine ni gazeti Mzalendo Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema hatuwaogopi Waarabu ng'o, nasema Simba. Lingard kumbe mkali. Na habari nyingine nasema Burnley 2 Everton 1. Na habari nyingine nasema Wasafi Classic wamwachia Makonda. Hatari tupu Chelsea versus Manchester City. Ni mchezo utakaopigwa leo Jumapili. Hiyo ni big match. Sijui hapa nani atatoka leo. Chelsea atatoka tena leo? Sijui. Tusubiri tuone matokeo ya mwisho itakuwa namna gani. Habari nyingine nasema Fellaini kutimkia Man United. Habari nyingine nasema Yanga yawapoteza Okwi Bocco. Yanga yawapoteza Okwi Bocco. Kivipi? Basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Kamusoko safi, ni baada ya kupata majeraha yake sasa anarejea tena uwanjani. Kagera Sugar 2 Maji Maji 1 katika michezo ile ya ligi kuu. Na katika gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema wamerudi mtakoma, wamerudi mtakoma. Na habari nyingine katika gazeti nasema sare na stendi ya chokoza nyuki Simba. Habari nyingine nasema the big man in town, huyo ni yule mchezaji wa Al Masry yule Mswana, ni Burkina Faso, kutoka Burkina Faso, nasema the big man in town. Habari nyingine nasema ngoma Kamusoko rasmi kuwavaa Botswana. Yanga ngoma Kamusoko rasmi kuwavaa Botswana. Yanga yafanya mabadiliko ya kipa. Habari nyingine nasema Niyonzima amvuta Chirwa Msimbazi. Niyonzima amvuta Chirwa Msimbazi. Haya, tusubiri hilo sakata kama litakaaje. Habari nyingine nasema kocha Al Masry alionja pigo. Kocha Al Masry alionja kipigo cha Simba.
Huyu ni Hassan Hossam ambaye aliwahi kutandikwa akiwa na Zamalek, alipigwa na Simba goli 1-0 katika uwanja wa taifa wa Uhuru ambao ni uwanja wa Uhuru wa zamani, uwanja wa taifa wa zamani Uhuru, na kwenda kumaliziwa nyumbani kwao baada ya kutolewa wakiwa mabingwa watetezi. Kocha Almasi alionja kipigo cha Simba kutua da na mashabiki 1000. Habari nyingine nasema aliyemwajiri Wenger amtaka achie ngazi. Leo kuna big match Manchester City versus Chelsea. Upande wa mwisho gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa unasema aliyemwajiri Wenger amtaka aachie ngazi. Habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mwisho kunasema Barca Atletico versus Atletico, huu si mchezo wa kufanya uzembe. Hilo ni gazeti la Dimba, na habari nyingine nasema VAR kutimika kombe la dunia. VAR kutumika kombe la dunia. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana na Jumapili njema.